Habari popote ulipo, hii ni J&R Mtita TV na leo ni siku ya Jumatatu. Imebaki siku moja tu, Waislamu wanaenda kushangilia sikukuu ya Eid el-Fitri baada ya mfungo wa mwezi mzima. Sisi ni J&R Mtita TV na kama kawaida asubuhi hii ni kwa ajili ya meza ya magazeti. Magazeti tu kama haya unavyoyaona yameshaini hapa katika ubao wa magazeti. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti inasema Yanga tukutane nusu fainali, Simba aiombea Senzo aiombea ya Simba ipige Pamba, asema sare fresh. Yanga Simba dakika 74 tu. Ndo kama hivyo hapa namuona Fiston Mayele akiwa na nani huyu? Fiston Mayele akiwa na beki wa Simba huyu pamoja na muona picha ya Kibwana Shomari Onyango pamoja na Kibwana Shomari akiwa na Shomari Kapombe. Ni vizuri sana dabi hii usisahau dabi imechezekwa siku ya Jumamosi pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo matokeo ni 0-0. Wametambiana, mwisho wa siku wametoka bila. Kama kawaida tunaongea na wadau sasa. Baada ya kutambiana mwisho wa siku matokeo yametoka bila bila. Kwao wameipokeaje? Habari yako mzee?
Salama, vipi hali?
Sawa, tutakutambua kwa jina la nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Ali Kalembo.
Ndio, Saidi Ali Kalembo. Unaona kama kawaida, niambie taarifa gani umeipenda zaidi?
Taarifa za michezo nimependa.
Tukuzungumzie dabi, ulikuwepo kwenye dabi?
Kwenye dabi nilikuwepo.
Washabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga.
Matokeo 2-2 na Mayele hajatetema. Umeipokeaje taarifa?
Taarifa ndio mpira, kwa sababu mpira ujue kuna mambo mengi, umeelewa? Mpira kwamba kila mtu anajiandaa katika mchezo. Unaweza ukaenda pale matokeo mfukoni, lakini matokeo yake yakawa sio tofauti tulivyoenda pale mfukoni. Kwa maana mpira umechezwa, matokeo sare bila bila, hawajafungana. Na Simba walingamia sana Mayele kwamba asiwafunge. Yani kwamba tatizo kwa Simba ilikuwa sio kwa Yanga, tatizo na Mayele. Yanga, Simba na Mayele ilikuwa tatizo hilo. Lakini Mayele amemkamia hajapata goli. Kwa hiyo matokeo yakawa ngoma sare sare, hawajafungana.
Mwisho wa siku sasa mmepata pointi 1 na sasa hivi mnaongoza kwa pointi takriban 54. Mbio za ubingwa zipoje?
Mbio za ubingwa, sisi nataka tushinde mechi tano tu. Nataka za ubingwa.
Au sio?
Mechi tano tu basi yani. Mechi tano tunatangaza mabingwa sisi. Yaani makosi lazima ubingwa ama tuchukue ubingwa.
Haya, asante. Mechi yenu na Ruvu Shooting?
Mechi ya shooting tunashinda tu kama kawaida. Sisi ni dozi tu. Yaani haturudi nyuma kusonga mbele yani.
Sawa, tunaendelea. Hii ni meza ya magazeti. Sogea, sogea huko, sogea, sogea uongee bwana, uonekane. Au sio? Mambo vipi?
Safi.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Niambie.
Safi.
Mchezo wa dabi kwanza ulikuwaje?
Mchezo wa dabi ni mzuri tu, tumeona kama tulivyoona na wenzetu wamekamia kama walivyokamia. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga. Wenzenu wamekamia kivipi? Hem, turudi hapo kwenye kukamia.
Si unaona mwenyewe Mayele walivyomkamia. Kila anachokifanya Mayele walikuwa wanampusha, wanamkamia watu wanne watatu wanambana. Sasa unategemea atapataje goli Mayele?
Ikitokea nusu fainali sasa mnaenda kukutana na wananchi, mnaenda kukutana na Simba tena. Je, Mayele anawezekana akalipa deni lake?
Inawezekana kwa sababu mwanzo si aliwafunga na sasa hivi si washamjua, kwa hiyo watu wakimjua ndio maana wanamkamia kutokana na washamjua tayari, kwa sababu mwanzo sifa zake walikuwa hawazijui. Ndio maana kwa sasa hivi wanamkamia kutokana na sifa zake tayari washazitambua.